Toa tu kinyongo moyoni. Walifurahi na sisi tukafurahi. Na sisi furaha yetu imekuwa kubwa kwa sababu sisi sasa hivi ukiangalia msimamo angalau kuna nne zimekaa pale.
Alama nne.
Ukija ili kundi lingine ukiangalia msimamo unakuta yai. Sasa hujui ni yai la mbuni, yai la kuku, yai la nyoka, unakuwa ufahamu. Lakini kuna yai lipo kwenye ile kundi pale. Na nimefurahi namna ambavyo wanahamasishana kwamba watachukua pointi 9. Kana kwamba 9 za kwanza walicheza na Mwadui, sio hao walikuwa nao kwenye kundi. Maana 9 walizopoteza za kwanza ni hawa hawa ambao wanapiga hesabu za kuchukua 9 tena awamu ya pili.
Wanarudi nao.
Ndio hivyo ndugu zanguni, zaita za huyo wanasema ndugu zetu wa Tanga, tuwaelewe. Sisi Jumamosi insha Allah Mungu akutujalia kheri. Tunafahamu ni karata muhimu sana. Na hata niliposhuka tu pale uwanja wa ndege nilisema tunakwenda kwenye mechi ambayo imebeba hatima yetu ya kwenda robo finali. Unaweza usilione hilo kama sio mtu wa mpira. Ukiwa mtu wa mpira unaona hii mechi imebeba hatima ya kwenda hatua ya robo finali. Hatutakiwi kuwa na pressure, tunakwenda kwenye mechi kubwa, ni mpinzani mkubwa na uzoefu. Amekwenda huyu Ali pale Morocco dhidi ya FAR Rabat, watu wamejaa, moto umewashwa, kaweza kupata sare. Kwa hiyo kumfunga Al Ahly inabidi ufanye maandalizi na tuwe na utulivu mkubwa wa kiakili kuelekea hiyo mechi. Kwa mimi naamini wana Yanga hawajawahi kuniangusha, na nimezungumza, nimepokea simu nyingi kutoka matawi mbalimbali, watu wanafanya maandalizi. Nimeona sasa hivi hata ukiangalia hapo kwenye boti zinazosafiri kuanzia kesho, kesho kutwa zimejaa. Maana yake watu wengi wamesha book ticket, wanaelekea visiwani Zanzibar. Ticket zitaanza kuuzwa kesho inshallah, na timu itaondoka pia kesho saa 3 kamili asubuhi tutaondoka kupitia njia ya boti kuelekea Zanzibar. Maana yake tunakwenda kuwahi kufanya maandalizi. Ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, lakini naamini mara zote Yanga inapokuwa moja, Yanga ikazungumza lugha moja, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Ally, umegusia Zanzibar, umenikumbusha kwamba wakati upo Zanzibar kabla ya kucheza na Azam kule Pemba, toa ile taarifa kuhusiana na tenda, masuala ya uwanja, kusema baada ya siku 14 tukuulizeni nini kinafuata hivi sasa.
Yeah. Zimepita kwanza hujaniuliza. Au nilikuwa nipo nje ya nchi?
Ah, kwa Misri.
Sawa. Bwana, swali zuri umeuliza ndugu yangu Jadu. Tulitangaza, tumetoa siku 14 kwa makampuni, mataasisi mbalimbali kuomba tenda ya kujenga uwanja wa Young Africans Sports Club, na tulitoa siku 14 kupata hayo maombi na mwisho ilikuwa tarehe 23. Nikiri mbele yenu, zoezi limefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Tumepokea ofa nyingi, maombi mengi sana ya makampuni, mataasisi mbalimbali yakitaka kufanya kazi na Young Africans kwenye kujenga uwanja wa klabu yetu.
Nafikiri kama ilivyoonekana first half kwamba tulikuwa tuna defend, lakini tukipata mpira tunafanya fast break direct kwenda kwenye goli lao na tumefanikiwa kupata goli. So chance tulikuwa nazo mbili tatu, japokuwa imetumika moja. Second half baada ya dakika 15 pia za kutoka mapumziko tuliweza ku maintain tukafanya vizuri. Baada ya hapo yalikuja makosa binafsi, kwa sababu tunafikiri kwamba kulikuwa na kusinzia kidogo. Ule mpira ambao ulitoka mbali tungeweza kufanya vizuri zaidi kama timu, kwa uzoefu wa wachezaji ambao tuko nao wangeweza kufanya vizuri zaidi ya vile, lakini ni makosa ambayo yanatokea kwenye mechi, wachezaji wanafanya kazi. Wakati mwingine ukifanya kosa moja sekunde, timu kama hizi ambazo ziko na quality zinakuhukumu. Kwa hiyo nafikiri tumefanya kosa lile ambalo maybe wachezaji wanaona kama tungeweza kufanya vizuri zaidi ya vile. Then ndani ya dakika chache baada ya kufanya kosa la pili na goli la pili tukafanya tena kosa lingine wakatuhukumu. So ikawa ni kujaribu kuwatuliza wachezaji kuona namna ambavyo tunaweza tukatoka huko kwenye 3-1 kupata angalau goli la kupunguza, lakini tu maintain usiwe tena mlima mrefu, kwa sababu hii ni ligi, wakati mwingine goal difference ina matter. So
Kuruhusu mabao matatu maana yake ni kwamba mpango ambao uliingia nao umefeli. Kwa 100% unaamini ni makosa tu ambayo umeyafanya ama pia ubora wa Yanga uliongezeka baada ya kuona kile ambacho mnakifanya?
haujafeli kwa sababu tofauti ya magoli hapa ni 2-0, si ndio? Tumepata goli against Yanga, si ndio? Last time hapa nafikiri mlishuhudia hapa kuna timu ilifungwa goli 6. So unawezaje kusema kwamba tumefeli sisi? Hapana, tumeplani. Unaweza kuona hizo goli mbili zimekuja within 5 minutes, si ndio? Dakika 5. So ukiangalia dakika 90, dakika 5 hatujafanya vizuri, lakini dakika 45 za first half tumefanya vizuri. Tulikuwa juu ya Yanga kulingana na nafasi ambazo tumezitengeneza na kuwazuia. So ndo nilivyokuambia kwamba wachezaji pia ni binadamu, kuna muda wanafanya makosa binafsi. Makosa binafsi yanakuwa generally sasa kwenye timu, lakini sio kwamba tunakuwa tumefeli.
Mmeruhusu bao la Blue hapa, lakini bado timu yako ikacheza vile vile. Huu ni mpango wenu?
No, kama unafikiri kwamba unacheza na timu ambayo iko na quality, wako motivated kwa sababu ni current champions, si ndio?
Wakati mwingine ukija na kitu ambacho huja plan nacho kinaweza kukuletea matatizo zaidi. Huenda unazungumza tumefungwa 3-1. Sasa maybe tungefungwa labda 10, si ndio? Ungeweza kusema sasa tumeamua kushambulia. No, unashambulia kwa hesabu. Space unaipata wapi, si ndio? Una watu gani, mtashambuliaje, mna energy kiasi gani mlichokuweza kuplan. So hata hivi tulivyokuwa tume maintain vile, tuna maintain hivyo kuona namna ambavyo tusiruhusu goli lingine la nne kipindi tunatafuta goli moja. So tumeendelea kufanya hivyo kazi, lakini mwisho wa siku lazima tukubaliane kwamba wakati mwingine timu kama Yanga ni timu bora. Ndio, unatoka kwenye mechi umefungwa, lakini sio kama umefungwa na timu ya aina gani. Umefungwa na timu ambayo iko na ubora, umetry, umefanya kazi yako vizuri, si ndio? So huwezi kusema kwamba quality ambayo iko kwetu iko kwao pia, kwamba tuje tu 50-50.
Kocha, kwa hizi siku za karibuni imeonekana mkipoteza kwa mabao mengi sana mnapokutana na Young Africans. Pengine hii inaendelea kudhihirisha kwamba inakuwa ni ngumu sasa.